Tuende kwenye sura ya 8. Sura ya 8 niisome taratibu, alafu nitakuwa naeleza mambo machache ndani yake. Lakini tunasoma sura ya 8, ya 9 na ya 10. Naomba niruhusu, nitakuwa nasoma natoa maelezo machache, nasoma natoa maelezo machache, lakini baadaye nita summarize haya yote mwishoni. Haya, sura ya 8. Na watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja. Na hii inasema kama mtu mmoja, kwingine inasema kwa nia moja. Hebu tuangalie tafsiri nyingine. All people assembled with a unified purpose. Kiswahili cha kisasa kinasema kisha watu wote kwa nia moja wakakusanyika. Kwa hiyo hii ya kusema walikusanyika kama mtu mmoja, maana yake walikuwa na nia na kusudi moja. Sasa kusudi hilo ni nini? Watu wakakusanyika kwa nia moja, twende na hiyo tafsiri, katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji, wakamwambia Ezra na mwandishi akilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliyowaamuru Israeli. Walimwambia Ezra, tuletee kitabu. Naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake na wote walioweza kusikia na kufahamu. Hapa Biblia nyingine inasema watoto, lakini waliokuwa na uwezo wa kusikia na kufahamu na wenyewe wakakusanyika. Siku ya kwanza na mwezi wa 7 akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la maji tangu mapambazuko hata adhuhuri. Yaani kuanzia asubuhi mapema mpaka noon time, adhuhuri. Adhuhuri Kiswahili huwa inaanzia saa ngapi? Saa 9. Yeye anasema noon time. Sasa adhuhuri. Adhuhuri inaanzia saa 6. Haya jamani, mpaka tu ile muda wa lunch hapo saa 6, saa 7, saa 8, vyovyote utakavyo tafakari. Lakini walikusanyika kuanzia asubuhi mpaka mchana, hiyo adhuhuri. Mbele ya hao wanaume na wanawake na wale walioweza kufahamu, na masikio ya watu wote yakasikiliza kitabu cha Torati. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti. Walitengeneza platform, mimbari au jukwaa la miti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, kwamba hiyo event ilikuwa muhimu sana mpaka walitengeneza na jukwaa. Wale wa zamani ambao tumekulia kwenye dini zetu huko, mnafahamu tukiandaa mkutano wa injili lazima tulikuwa tujenge jukwaa, si ndio? Na karibu naye wakasimama Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilka na Masea mkono wake wa kuume, na mkono wake wa kushoto Pedaya na Misbaeli na Milkia na Hashum na Hishbadadi na Zekaria na Meshulamu. Ezra mstari wa 5 akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya wote, kama mimi nilivyo. Alikuwa juu ya watu wote, na hapo alipokifungua watu wote wakasimama. Sasa kama umemsikia Nyanda alisema, nilisema kitu asubuhi. Jamani, hii kwenye hili tukio kilikuwa wakati kinasomwa kitabu wanasimama. Kuna mahali nitakupeleka, walisimama masaa 3. Mtumishi wa Mungu anasoma. Kwa hiyo wakati wa kusoma watu wakasimama. Na Biblia inasema Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, na watu wote wakaitikia amina amina, pamoja na kuinua mikono yao, kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudu Bwana kifudifudi. Kuna kitu kinaendelea hapa sikielewi. Wakati wa Bwana ulifika. Na sijatafakari sana, niwe mkweli, sikusoma sana kwamba hivi ni watu walidimandi kwamba kufanyika ile kusanyiko, au Ezra na Nehemia ndio waliona ni vyema kufanya. Sija tafuta sana ukweli nani aliyelianzisha hili. Lakini nia ya kusanyiko hili ilikuwa ni kusoma, leo tuseme Biblia.
Kusoma Torati. Yale Torati, mnafahamu Torati, Musa alishapewa maandiko, alishaandika kwenye vibao. Nafikiri kipindi hiki sijaelewa napo, ilikuwa tayari wameshaandika labda zile nini ile scroll. Inawezekana walikuwa wameshaandika zile scroll. Yalikuwa ni ligamba ambalo limeandikwa, yani unaweza ukalikunja ukaliroll. Linaitwa scroll. Yani ni ligamba la mti ambalo ndani yake waandishi wamechonga wakaandika maandiko vizuri kama yalivyo. Sasa tunaambiwa Ezra akasimama kusoma, na watu nia iliyowafanya baada ya kumaliza ukuta, kilichowafanya wakusanyike ni kusoma maandiko. Na sijui kuna wakati wanaendelea kujenga, sina uhakika kama walikuwa wanaendelea kusoma kila wakati. Nafikiri walikuwa wasomi mara kwa mara. Kiu ya kiroho imerudi, wakasema njoo, lakini tunaona watu wakamwambia Ezra, nenda kalete kitabu, na yeye anasoma na watu wamesimama. Baadaye akaanza kumhimidi Bwana baada ya kusoma, na watu wakapomoka chini wakamsujudu Bwana kifudifudi, wakainama na kuanza kuomba. Tena Yeshua na Bani, mstari wa 7. Tena Yeshua na Bani na Sherebia na Yamini na Akubu na Shabethai na Hodia na Maaseya na Kelita na Azaria na Yozabadi na Hanani na Pelaya, nao ni Walawi. Hao wote walikuwa ni Walawi, Levites. Hao Walawi wakawafahamisha watu Torati na wakasimama mahali pao. Mstari wa 8, nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu kwa sauti ya kusikilika, wakaeleza maana yake hata wakayafahamu yaliyosomwa. Kitabu Kiingereza kinasema wakasoma passage baada ya nyingine. Yaani kama hivi ninavyokusomea sura baada ya sura nyingine, mstari baada ya mstari mwingine. Sasa Ezra akasoma kwa ujumla, na inavyoonekana baada ya kusoma Walawi wakakaa. Sasa hapo tulikuwa tunatafakari na wachungaji, tukasema na kwa sababu ni wengi hao Walawi, inawezekana walikwenda kwenye magrupu magrupu, inawezekana walikuwa katika groups. Wakaanza sasa kudadavua andiko kwa andiko, hapa lina maana gani, hapa ilikuwaje? Wale Walawi kazi yao ilikuwa kuyafafanua yale maandiko, na wakafanya ufafanuzi wa yale waliosoma. Naye Nehemia ndiye Tirshata. Bwana hapa Kiswahili kigumu. Tirshata ni nini? Tirshata ni nani? Hapa inasema Nehemiah the governor. Mimi nimekuta na Kiswahili kingine Tirshata. Kazi kweli. Hivi Kiswahili cha kisasa inasema Ezra, Nehemia nani? Nehemia aliyekuwa mtawala. Neno inasema Nehemia aliyekuwa mtawala. Anyway, ilikuwa the governor. Sasa hiki Kiswahili sijui bwana kimetoka wapi. Ndio maana jamani ya kusoma maandiko tafsiri. Naye Nehemia actually ni huyo huyo Nehemia yule ambaye alikuwa ndio governor. Na Ezra kuhani, mwandishi na Walawi waliowafundisha watu, wakawaambia watu wote, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu, ni mtakatifu kwa Bwana Mungu wenu, msiomboleze wala msilie, maana watu wote walilia walipoyasikia maneno ya Torati. Hey, jamani, kinatokea nini hapa? Uamsho. Yaani hivi wewe unajua, ngoja niwaambie ukweli. Uamsho, yani hata pamoja na maelezo mengi mazuri na matamu, ni pale kiu ya neno la Mungu inapokuwa juu. Yaani watu wanapotamani kuijua kweli na kuiishi, ndio uamsho wenyewe. Kwa sababu ndani yake watatimiza na mambo yatatokea sasa. Kwa hiyo hawa watu waliposomewa walilia. Hivi hebu tutafakari kwa pamoja. Mnafikiri walilia kwa sababu gani? Eti ya mimi nafundisha, mimi sio mhubiri tu wa mihemko. Hebu tuelezane. Mnafikiri au nyewe mnasoma, unajua sikiliza, usisome tu ukakimbia tu brrr, wakalia, wakalia kwa kweli, wakalia, wakalia kwa kweli, wakalia. Ah, sawa, walilia, mnafikiri walilia kwa sababu gani? Sababu naona naangalia juu.
Waligundua, hata mimi nahisi hivyo, yale maneno yaliwachoma. Jamani, hivi unalia kwa sababu gani hasa? Yani wewe, hawa Walawi Levites waliwafafanulia neno kwa neno, yani kabisa ikawaingia, wakajikuta response yao machozi yanawatoka kwamba hivi Mungu wetu, na labda ndani yake walisomea hata upendo wa Mungu kwamba laiti mkifanya hivi mimi nitawafanyia hivi. Vitabu vitano vya, alafu mimi niliwaza nikasema hivi Nehemia alisoma vile vitabu vyote, nafikiri vitano vya Musa, nafikiri alivipiga vyote. Ile Torati ilikuwa ni vitabu vitano vya Musa. Kwa hiyo akasoma, alafu baadaye akasema haitaeleweka vizuri. Nyie Walawi nendeni kwa makundi, nafikiri nendeni mkawafahamishe. Kama hapa sasa ni wagawe Walawi wangu hapa ni wachungaji wasaidizi pamoja na wazee wa kanisa, nikamwambia wewe mtakaa na kundi hili na kundi hili, nendeni mkawafahamishe neno kwa neno. Na sikupotezei muda, nakwambia kitu katika uzuri wa neno. Lakini response yao ikawa ni kulia. Sasa very surprising, Nehemia, Ezra pamoja na Walawi na hawa nani wakawakataza wasilie, wakamwambia msilie, leo ni siku ya Bwana ni takatifu. Kisha mstari wa 10, kisha wakawaambia enendeni zenu mle mlicho kilichonona. Yani baada ya ile kusanyiko akamwambia nendeni mkafanye sherehe. Tokeni hapa sasa, mmelia vya kutosha, tumeona machozi yenu. Leo nendeni mkasherekee. Kafanyeni sherehe, nendeni zenu mkale kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyeweka kitu, yani maskini, mtu asiyekuwa na kitu na yeye mkumbukeni, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu. Anyway, I think the day was awesome. Mimi nafikiri pia, yani hata wanaita ni takatifu, waliona response na hisi pia. Mi hapo sasa ni hisia. Na hisi walioona ile response ya watu, wakaona yani hii ni so special, hii siku ni maalum sana, hata wakaita hii ni takatifu. Wakasema sasa, ili tusiendelee kulia, hebu nendeni kwanza mkanywe na kula na kusherekea. Hivyo Walawi wakawatuliza watu wote, wakasema nyamazeni, kwa maana siku hii ni takatifu, wala msihuzunike. Haya, mstari wa 12. Na watu wote wakaenda zao kula na kunywa, na wakapeleka watu sehemu na kufanya furaha nyingi, kwa sababu walikuwa wameyafahamu maneno yake yale yaliyohubiriwa. Kumbe sababu pia walifahamu mpaka machozi yakawatoka. Nafikiri ndani yao walijiona. Unajua neno la Mungu ni kioo, eh? Nakwambia kama, ngoja nikuambie vizuri pia, kama hutaki kuongozwa na Mungu, moja ya kitu ufanye, usisome neno. Sio kama umenielewa. Na I'm serious about it. Kama hupendi kuongozwa na Mungu, moja ya kitu ufanye, usisome neno. Kama unataka kuifahamu kweli na kweli kuweke huru, uwe mtu wa kusoma neno, tena kwa kulitafakari. Nakwambia it will bring you close to God. Na waelewa hata wanasema hii ni siku takatifu. Ilikuwa ni siku ya uamsho, ni siku ya kupendeza, kukaa mbele za Bwana na kulitafakari neno la Mungu. Biblia inasema ni kama sega la asali. Ukiwa na kiu namna hiyo, ukifikia hapo umeula mwanangu. Yaani ukifikia mahali unasoma neno unalipenda. Sasa mwingine yani sema Jumatano tunajifunza neno, hayupo. Basi nyumbani usome neno, hasomi. Na kuna kitu nataka nikusaidie. Katika ukiwa na mazoea ya kusoma neno, kuna mafunuo katika hayo maandiko Mungu atakupa, ambayo mara nyingine yatakusaidia. Hata wengine ukiwauliza hili neno, hata anasema kwani neno gani hili? Hili tu ndo, yani ndo, kwani kuna nini kipya kwenye hili neno? Lakini wewe mle ndani unasema la, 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 nimegundua kitu. Kuna kitu kimefichika, na hiyo andiko likawa ni uponyaji wako forever. I tell you, kuna watu mnanielewa, wale ambao mlishawahi kupata maandiko, ukalisoma andiko, ukapata ufunuo ambao ukakusaidia maisha yako yote. Niwaambie mimi mmoja andiko ambao mnajua andiko la hii huduma. Andiko la huduma ni nini? Eh? Mathayo 6 ambayo inasema nini? Tafuteni kwanza ufalme na mengine yote mtazidishiwa. Ni moja ya maandiko in my life, yani yameshabadilisha maisha yangu forever, na ndio maana Mungu alinipa hii huduma, kwamba siri ya kuyapata yote mengine ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. I've never regretted. Na ndio maana mimi ukinifikisha kwenye mambo ya Mungu, I'm crazy like crazy. Yaani nakuwa kichaa kama kichaa. Yaani mambo ya Mungu sijawahi kujuta. Yaani popote nilipo, yaani mimi, yaani jamani, hivi unipeleke mbele ya nani alafu nimkatae Yesu wangu? Yaani nimuonee aibu Yesu wangu. Waziri wangu tu sasa hivi wameshamwambia, bwana, nimesikia wewe ni mlokole, nimesikia wewe ni mchungaji. Naambia haswa. Yaani I'm a preacher of the gospel. I'm proud about it. Yaani kuna mwingine hata tu kueleweka mlokole miongoni mwa, yaani kujua na wewe mlokole nani kakwambia? Yaani kama kwani kuwa mlokole kuna shida? Yaani kuna wengine yani kujulikana tu miongoni mwa wenzie ni ushamba. Sio ushamba mwanangu. Yaani mitangu nimeisikia, yani nimeijua hii siri. Tafuteni kwanza na mengine mtazidishiwa. Nikipewa kuongoza kwaya utafikiri ni kichaa. Na nitawaongoza kweli kweli mpaka watasema yeye kwa kweli huyu kiongozi anatuboa. Na mifungo mingi, kwani na kuimba nako kuna mifungo ipo. Sasa utafanya kazi ya Mungu. Yaani mambo no. Lakini nachotaka kusema ni hiki. Mimi ukinipa kazi ya Mungu yoyote, yoyote, my heart will be there. Nilichokuwa nasema ile shauku na hamu ya kumtumikia Mungu. Na hawa jamaa sasa waligundua kitu ambacho is so sweet. Wakagundua kwamba kuna sikukuu inaitwa sikukuu ya vibanda. Na kwamba mstari wa 15, na kwamba wahubiri na kutangaza katika miji yao yote na katika Yerusalemu kusema, enendeni mlimani mkalete matawi ya mizeituni na matawi ya mzeituni mwitu na matawi ya mihadasi na matawi ya mitende na matawi ya miti minene, ili kwamba vibanda kama ilivyoandikwa. Basi ili kufanya vibanda kama ilivyoandikwa. Basi watu wote wakatoka wakayaleta wakajifanyia vibanda, kila mtu juu ya dari ya nyumba yake, na katika nyua zao, na katika nyua za nyumba ya Mungu, na katika uwanja wa lango na maji, na katika uwanja wa lango la Efraim. Na mkutano wote wa watu waliorudi kutoka nchi ya uhamisho, hao wakafanyiza vibanda, wakakaa ndani ya vibanda hivyo. Maana tokea siku za Yoshua mwana wa Nuni hata siku ile wana wa Israeli hawakufanya hivyo, walikuwa hawajafanya sikukuu kama hii. Yaani kifupi hivi, waligundua kitu ambacho hawajawahi kukitekeleza muda mrefu katika Biblia. Yaani wamesoma maandiko wakagundua kuna jambo la sikukuu ya vibanda. Fikiria, toka wakati wa Yoshua na vizazi vingine vimepita hapo, ndio wanakumbuka kwamba mbona huwa hatufanyi hivi? Hili nalo si ni agizo la Mungu? Kwa hiyo walipogundua, Biblia inasema mstari wa nafikiri huo tena turudie ule mstari wa 17. Na mkutano wote wa watu waliorudi huko nchi ya uhamisho, nao wakafanya vibanda, wakakaa katika vibanda hivyo. Maana tokea siku ya Yoshua mwana wa Nuni hata siku ile hawakufanya hivyo. Pakawa na furaha kubwa sana. Tena siku baada ya siku, tangu siku ya kwanza hata siku ya mwisho, akasoma katika kitabu cha Torati ya Mungu. Wakafanya sikukuu muda wa siku 7, na siku ya 8 palikuwa na kusanyiko la makini kama ilivyoagizwa. Hii twende kwenye tafsiri. Inaletea shida hii tafsiri. Ezra read, mstari wa 18. Ezra read from the book of the law of God on each of the 7 days of the festival. Then on the 8th day they held a solemn assembly as was required by law. Aha. Walifanya sawasawa na jinsi ambavyo sheria iliwaagiza. Kwa hiyo ikaleta furaha. Ni furaha kufanya maagizo ya Mungu.
Yaani Biblia inasema kwamba heri anayejifurahisha katika amri za Bwana, sio? Yaani anayeona furaha katika amri za Bwana. Kwa hiyo hawa watu wakafurahi furaha kubwa sana. Okay, nimalizie mistari michache. Sura ya 9 nitasoma tu kwa kurukaruka na sura ya 10. Mstari wa sura ya 9 nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Hata siku ya 24 ya mwezi huo wana wa Israeli wakawa wamekusanyika wakifunga, wenye kuvaa magunia na kujitia udongo vichwani. Sasa hapa walifanya sikukuu ile ya mabanda kama ilivyoandikwa. Baadaye tena wakaja kukusanyika, safari hii kwa maombi. Safari hii wakafunga na kuomba. Wakakusanyika wakafunga na kuomba na kuvaa magunia na kujitia udongo vichwani. Mstari wa pili, waliokuwa wa uzao wa Israeli wakajitenga na wageni wote, wakasimama wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Kwa hiyo katika maombi yale ya kufunga wakafanya toba. Wakafanya toba, wakatubu mbele za Mungu, wakaungama dhambi zao na dhambi za baba zao. Basi wakasimama, mstari wa 3, wakasimama mahali pao, wakasoma katika kitabu cha Torati ya Bwana Mungu wao muda wa robo ya siku. Sasa hapa na robo nyingine wakaungama, wakamwabudu Mungu. Jamani nyie, hii robo ya siku mnakumbuka asubuhi tumesema ni nini? Masaa mangapi? Masaa matatu. They remained standing in the place. Mstari wa 3 hiyo New Living Translation. They remained standing in place for 3 hours while the book of the law of the Lord their God was read aloud to them. Sasa hapa wakati wanafanya maombi, inaonekana Ezra tena akasoma tena kitabu. Na safari hii alisoma masaa matatu, yani wakiwa wamesimama. Tunaona kwa mara ya pili tena wakati andiko linasoma wanasimama. Sasa haya ndio niliyosema asubuhi, ndio Nyanda na yeye akaamua kutusimamisha leo asubuhi wakati anasoma andiko. Anyway, tuendelee. Ndipo niruke hapo, lakini masaa matatu ilikuwa ni kusoma andiko, alafu masaa matatu mengine yakawa ni kwa ajili ya kufanya toba. They remained standing in place for 3 hours while the book of the law of the Lord was read aloud to them. Then, for 3 more hours, they confessed their sins and worshipped the Lord their God. Kwa hiyo walichokifanya kingine ikawa ni kulia na kuomboleza mbele za Mungu kwa masaa matatu mengine. Kwa hiyo walifanya ibada ya masaa 6. Masaa matatu kusoma neno, masaa matatu kuomba. Jumamosi tutakuwa na masaa 6. Sawa eh? Saa 3 mpaka saa 9. Sasa hiyo ufikiria saa 3 mpaka saa 9. Masaa matatu kwanza ni kusimama tu, unasikiliza neno linasomwa. Hata wengine hapa ninavyosoma wameshasema sianze tu kuhubiri, mbona ametusomea sana? Sasa wenzio walisomewa hivi ninavyosoma masaa matatu. Ilikuja hapa ikatoka hapa. Musa akasema mtakumbuka siku za vibanda, mtafanya nini? Alafu na mafungu ya 10 mtatoa kwa mfumo huu. Asiwepo maskini nyumbani mwenu akafanya nini? Alafu mtazikumbuka sikukuu hizi na hizi sikukuu 7 ndizo zilizoamriwa na Bwana, sikukuu ya vibanda, sikukuu si ya nini? Alafu sasa hapa Walawi hawakufafanua. Lakini jana, no, wiki kadhaa zilizopita Walawi walifafanua. Hapa tunaona kwamba hapakuwa na ufafanuzi, lakini masaa 6 walimfanyia ibada Mungu. Masaa 3 ya kusoma neno na masaa 3 ya kuungama na kumwabudu Bwana. Unaweza ukasoma sasa mstari wa 6, narukia mstari wa 6. Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, wewe ulifanya mbingu na nchi. Sasa naomba utakwenda kusoma haya maombi ambayo Ezra aliyatamka au aliwaongoza kutamka. Jamani, ni historia kutoka Abraham mpaka pale walipo. Sasa hapo sijui alikuwa hivi, hapo alikuwa anasoma anatamka. Nafikiri alikuwa anatamka. Hapa Biblia inasema tu Ezra Akasema, wewe ndiye Bwana, wewe pekee, wewe ulifanya mbingu, wewe ulifanya mbingu za mbingu pamoja na jeshi lake na dunia vyote vilivyomo, bahari na vitu vilivyomo, nawe ulivihifadhi. Siji wewe ndiwe Bwana Mungu uliyemchagua Abrahamu na kumtoa katika nini na wewe. Mstari wa 8, nawe ukaona moyo wake kuwa mwaminifu ukamfanyia hivi na hivi. Mstari wa 9, tena uliyaona mateso ya baba zetu kule Misri, ukaangalia kilio chao ukatukumbuka. Unakwenda unakwenda unakwenda, akazungumza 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 akazungumza. Mstari wa 16, lakini wao na baba zetu wakatakabari. Sasa kutakabari, twende vizuri. Kutakabari ni kufanya nini? Waliasi. They were proud and stubborn. Yani hapo kwa kifupi waliasi. Lakini wao na baba zetu wakatakabari, yani wakaasi, wakafanya shingo zao kuwa ngumu, wala hawakusikiliza amri zako, ila wakakataa kutii, wala hukuyakumbuka, wala hawakuyakumbuka maajabu yako uliyoyafanya kati yao. Lakini wakafanya shingo zao kuwa ngumu, na katika kuasi kwao wakaweka jemedari ili warudi hali ya utumwa. Lakini wewe Mungu uliye tayari kusamehe, mwenye neema, mwenye huruma nyingi, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, basi hukuwaacha. Yani uliendelea kuwa nao. Anamkumbusha Mungu hapo. Maombi hayo jamani, hayo ni maombi. Maana hata walipojifanyia ndama ya kusubu na kusema huyu ndiye Mungu wako aliyekupandisha kutoka Misri, tena walipokuwa wamefanya machukizo, hata hivyo wewe kwa wingi wa rehema zako hukuwaacha jangwani, nguzo ya wingu ikawaongoza. Siuka akazungumza mengi. Jamani, hebu nenda kasome wakati wako. Naruka mstari wa 25. Wakaitwaa miji yenye boma na nchi yenye neema, wakazitamalaki nyumba zilizojaa vitu vyema, birika zilizochimbwa, mizabibu na mizeituni na miti mingi yenye matunda. Maana hayo ni marupurupu, ni baraka za Mungu. Hivyo wakala wakashiba, wakanenepeana. Ndo walinenepa wa jamaa. Wakanenepa wakajifurahisha katika wema wako mwingi. Katika wema imetafsiriwa katika baraka zako. Walakini hawakukutii, wakakuasi, wakaitupa sheria yako nyuma yao, wakawaua manabii wako walioshuhudu juu yao, wapate kuwarejeza kwako, wakatenda machukizo makuu. Kwa sababu hiyo ukawatia katika mikono ya adui zao. Na kuendelea na kuendelea. Ezra akamkumbusha hata incidents zingine, maeneo mengine ambapo Mungu alikuwa wanamwasi, anawatandika, baraka zinaondoka, alafu wanamlilia Mungu anawarudisha tena. Kwa hiyo utasoma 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 mpaka mwisho kabisa. Mimi nataka nikimbilie mwisho huku katika hiyo sura, mstari ule wa 38. Kwa sababu ya hayo yote sisi twafanya agano la hakika na kuliandika, na wakuu wetu na Walawi wetu na makuhani wetu watalitia muhuri. There you are. Yote aliyoyaomba na kuyasimulia na yote waliofanya, maombi yaliyofanyika, mwisho wa siku uliishia wakaweka agano kwa upya na Mungu, kwamba Mungu, hatutarudia makosa, tuko tayari kukuishia. Na kuonekana kwamba tuko serious, tunaweka agano la kusaini. Makuhani mko wapi? Pastor Brian, njoo usaini hapa. Ilomo. Na nyinyi wazee wa kanisa, Nyanda. Ataanza Karo alafu atakuja mzee wa kanisa. Atakuja Nyanda. Maliza. Maboko na mimi mwenyewe nikasaini kwamba sisi THM hatutakutenda dhambi tena. Ndicho kilichotokea. Sasa wanangu, utasoma kwa wakati wako sura ya 10. Sura ya 10 napo ni mwendelezo, wanatajwa wale watu walioweka sahihi. Unaweza ukasoma pale mwanzoni sura mstari wa kwanza. Hawa ndio waliotia muhuri. Nehemia ndiye mtawala, anasomwa tena hapo. Nehemia mwenyewe akawahi, mwana wa Hakalia na Sedekia na nani si na nani, wakatajwa wengi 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 wengi. Na Walawi ndio hawa.
Na wenyewe wakatajwa walioweka sahihi na wakuu wa watu ndio hawa, wakaweka sahihi wengi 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 wengi. Mstari wa 28, na watu waliosalia, makuhani, Malawi, mabawabu, waimbaji, Wanethini na hao wote waliojitenga katika watu wa nchi kwa torati ya Mungu, wake zao na wana wao na binti zao, kila mwenye maarifa na akili, wakaambatana na ndugu zao wakuu wao, nao wakaingia katika laana na kiapo ya kuwa wataitendea torati ya Mungu iliyotolewa kwa mkono wa Musa mtumishi wa Mungu, na kuziangalia na kuzitenda amri zote za Bwana Bwana wetu na hukumu zake na sheria zote zilizoandikwa humo. Narukia mstari wa mwisho wa 39, Biblia inasema, kwa kuwa wana wa Israeli na wana wa Lawi wakaleta sadaka ya kuinuliwa na nafaka na mvinyo na mafuta nyumbani, kwa kuwa ndimo vilivyo vyombo vya patakatifu, na makuhani wamtumikiao na mabawabu na waimbaji, wala sisi hatutaiacha nyumba ya Mungu wetu. Ukisoma hapa pia, baada ya hilo tendo walitoa sadaka wakazileta hekaluni na wakaahidi kwamba hili hekalu hawataliacha. Sasa nisikilize kwa makini, kama ulikuwa unasinzia nakupa pointi tatu za mwisho. Haya yote yanatufundisha kitu kimoja kikubwa, kwamba zile baraka walizokuwa wamezipata sasa kwa kujenga upya Yerusalemu hazitadumu kama hawatakuwa waangalifu. Yaani baada tu ya zile baraka wamezikamilisha, ashukuriwe Mungu, hata wakati wanajenga alikubali hata mikono ya dhambi ikajenga. Kumbuka hapa hawajafanya toba. Yaani hata yoyote yule mwenye mkono mwenye nia, na walisifiwa, walifanya vizuri. Lakini baada ya ujenzi inakuja kitu serious, uamsho wa kiroho ambao ndio utaleta kudumu kwa ile baraka walioipokea. Sasa mambo matatu makubwa ambayo yanadumisha baraka au yanadumisha mipaka iliyopanuliwa. Jambo la kwanza ambalo tumelisoma, kusoma maandiko, kuyaelewa na kuyatii. Yaani hapa ni neno la Mungu. Neno la Mungu liwe priority katika maisha yako. Mwanangu, kama ulikuwa unasinzia wakati mimi nasoma hayo maandiko, haina shida. Lakini kikubwa ni hiki sasa. Jambo la kwanza, neno la Mungu lipate nafasi katika maisha yako. Kunahitajika uamsho wa kiroho. Na uamsho wa kiroho, moja ya jambo ni kusoma andiko, kulielewa na kulitendea kazi. Yaani hapo jamani, panga pangua. Mwana THM na kusina na kuomba katika jina la Yesu. Fanya neno la Mungu liwe chakula cha kila siku. Mtu hataishi kwa mkate tu, isipokuwa kwa neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Fanya kuwa na mazoea. Mara nyingi umesikia kusoma neno, kusoma neno. Soma, yani mimi ndio maana nawaambia kuwa hata na Biblia tatu. Studying, serious studying. Soma, eh? Unaona mimi ninavyowezaga kuchanganya na maandiko, nakwambia huku imesema hivi, huku imeandika. Kwa sababu nafanya studying. Hiyo haitokei tu. Pamoja na ubize, ningeweza kusema I'm too busy, extra busy. Hivi nije tu ningekuwa nakuja kupiga porojo tu hapa. Ningeweza. Kwa nafikiri maandiko mimi sijakariri. Nimekariri. Tena ningekuja tu nasema leo hebu ngoja. Yusto, nakumbuka yule mtu alikuwa anasema tabona anasema hebu lile andiko limeandikwa wapi? Hebu soma. No, unaona hapa pameandikwa hivi, alafu anaanza kuunderline, underline hapo. Ene tuyaache. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anatuzingua zingua kidogo. Anyway, yani hata ukweli kabisa unaweza ukajua kwamba nilichukua muda kusoma hii. Hata ninavyokuelezea utajua tu kwamba naweza nikaunganisha huku na nikajua na huku, kwa sababu sasa nataka nikupandie kiu kuanzia leo. Uwe na kiu ya neno kiasi kwamba sio tu hapa kanisani, sio tu Jumatano siku ya kuna. Hebu jenga tabia, jipangie muda kila siku angalau hata saa moja, kwa kuanzia hata saa hii moja.
Chagua mwenyewe, kama ni asubuhi na mapema, kama ni mchana, kama ni jioni, umetoka kazini, jiwekee hata saa moja, tafakari neno na ufanye serious Bible study. Na ndio maana nakwambia chukua hata tafsiri hata tatu. Ukiweza chukua na kamusi, chukua na commentary watu mnaweza. Fanya serious Bible study ili uelewe hivi Mungu hapa ana maana gani. Na anakuambia kweli ukifanya vile. Na ukiwa una shida siku zingine unasema hili nitakwenda kuuliza kwa mchungaji Maboko au kwa mchungaji Brian au kwa mchungaji Yusta. Hiki kitu kinanizingua, sikielewi. Yaani hiyo kiu naitamani. Wanangu mwe na kiu na leo. Sawa eh? Yaani leo ni vitu vya msingi virahisi sana na kufundisha. Lakini jenga tabia ya kusoma neno. Reading, understanding and obeying. Soma, tafakari kwa uelewa na tenda. Namba 2, uwe na tabia ya maombi. Na kwenye maombi ni mazungumzo pia na Mungu. Na maombi yana ladha yake. Na katika maombi ndipo ambapo ndani yake kuna kutubu kwa yale umegundua kwenye kusoma neno kwamba ulikuwa huyafanyi. Ukikuta neno linakuelekeza hivi, unasema sasa nimeelewa. Kitakachofuata ni kumwambia Mungu, naomba unisamehe kwa kutokujua kwangu. Kuanzia leo nitakuwa mtendaji. Na ndio maana unawakuta baada ya kusoma maandiko, siku ya pili yake wamekwenda kwenye maombi, na kwenye maombi ikaenda ikawapelekea mpaka wakaandika na agano kwamba Mungu haya tutayatenda. Kwa hiyo uwe ni mtu wa maombi. Panga muda wa maombi kwenye maisha yako. Maombi ni mazungumzo na baba yako, utamweleza hata mipaka. Jamani, nimewaambia Nehemia, nimeshawafundisha. Simeshagundua na nyinyi alikuwa mtu wa maombi. Akifanya hivi unashangaa ameshageuka, baba angalia mateso yao. Baba sijui ni, yani ukiwa na tabia ya maombi ndipo mipaka inavyokwenda na utaidumisha mipaka hiyo sana iliyopanuliwa. Kwa hiyo kuomba, na niseme tu toba ni kukiri na kuacha. Ndio maana simple meaning of repenting. Kutubu ile dhambi na kuiacha. Hiyo ndio maana halisi ya kutubu. Kwa hiyo hawa unaona kwamba wanatubu, na ndio maana wakasema hatutarudia tena. Wakaweka na mkataba kwa Mungu. Hey, Mungu, huo mkataba si waliweka wapi? Si waliweka madhabahuni? Wakaweka pale iwe kumbukumbu. Ndio maana nikakwambia wana THM wakasaini wakiongozwa na mchungaji wao kwamba kuanzia leo uzembe huu tumeuacha, na haya mambo tumeyaacha, na haya tumeyaacha, na uzinzi tumeacha, na ulevi tumeacha, na uongo tumeacha, na tutakutolea Mungu kwa uaminifu, na tutafanya hiki yote yote. Wasema ndio ndio, amen amen, njoni tusaini. Alafu tuweke pale iwe kumbukumbu, ili Mungu siku nyingine akikumbuka THM na mipaka yake iliyopanuliwa, tukaenda kidogo pembeni, atuambie someni pale kwenye ile sanduku kuna nini mliandika wanangu. Walifanya kitu serious. Sasa unaniuliza, je, kweli hawakutenda dhambi tena? Sasa hao tutakuja kuulizana, nenda kasome kama baada hapo walitenda hawakutenda. Okay, jambo la mwisho, jambo la tatu na la mwisho ni kumtumikia Mungu kwa kujali kazi yake. Kumtumikia Mungu kwa kujali kazi yake, serving God by caring for his work. Sasa hapa tunawaona wanasema mwishoni kabisa, wanasema hatutaiacha nyumba yako. Yaliyokuwa yametangulia kule utasoma kwa wakati wako. Walikuwa wametoa sadaka za kila aina. Wakasema tulifika mahali hata hekalu tumelitelekeza. Sasa ni maombi yangu ni hivi, nikutafsirie kirahisi sana. Na wewe unajua, na hata asubuhi niliwatafsiria na nyinyi huwa mnajua ninachotafsiri. Utumishi wa Mungu upo kwenye maeneo matatu makubwa. Time, muda wako. Talents, vipawa, karama na ujuzi ulionao, na treasures, mali ulizonazo. Hivyo vyote vinatakiwa kwenye utumishi wa Bwana. Mungu akipanua mipaka yako, anakubariki ili uwe baraka. Utakuwa baraka kwa kutoa muda wako kwa ajili ya Mungu. Commit your time for God. Pili, alizokujalia, mali alizokujalia, usiwe mnyimi. Mtumikie Mungu kwa mali zako. Tatu, vipawa alivyokupa usifukie. Na ndio maana nasema kama ni mwimbaji, simama kwenye uimbaji. Nawatia moyo hata waimbaji hao watoto wangu, fanyeni kwa moyo. Inakubalika kabisa. Tena leo wametajwa na waimbaji. Ni utumishi. Na wewe unasema mimi talent yangu, ujuzi wangu mkubwa ni kufagia, kufanya usafi. Njoo fanya usafi bila kuacha. Usilazimishwe. Sema mimi siwezi nikafanya vingine vyote, lakini nitakuwa mwaminifu kuja kufanya usafi kila Jumamosi ili watakatifu wakae mahali salama. Hapa na vyoo nitasafisha. Yaani nao ni utumishi. Amua chochote ambacho ni talent, uwezo, ujuzi ulio nao. Lakini pia pesa, ukijaliwa kuwa na pesa, mkumbuke Mungu katika mali zako. Na ndio maana hapo akasema tutaikumbuka nyumba ya Mungu. Na mimi nasema hivi, THM wanangu, ikumbukeni nyumba ya baba yenu. Sio baba yenu Maboko, baba yenu wa mbinguni. Na hapa sisemi kwamba hamfanyi, najua mnafanya, lakini tunakumbushana tu kwamba kama ulikuwa unalegalega kwenye muda kwa ajili ya Bwana, fanya. Kama ulikuwa unalegalega kwenye ujuzi unao, sikiliza, mimi nishawaambia hata profession, ujuzi wako kabisa wa kujifunza, udaktari, unesi, kuna wakati utahitajika sana hapa. Be prepared. Sema basi mimi nitatoa sadaka ya profession yangu. Hata kwa sasa hivi tumia profession yako kutushauri vitu vingine. Ukiona viendiendi, ndio hivyo, ndio talanta zenyewe. Mungu ametupa ujuzi, sio mimi nitaona kila kitu. Wewe unaweza ukaona pia kwa niaba ya kanisa. Be available for God. Patikana kwa ajili ya Bwana. Na Mungu ndicho anachokitaka pia. Na ndio maana Yoshua akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ukisoma wana wa Israeli mara nyingi walikuwa wanaacha kumtumikia Mungu, wanatumikia miungu. Na hiyo ilikuwa ni tatizo. Ni moja ya shida zilikuwa zinaonekana. Wanaacha kumtumikia Mungu wa kweli, wanatumikia miungu. Hata Mungu nyakati nyingine akasema siku inakuja mtajua kati ya anayenitumikia na asiyenitumikia nani anafanya vyema, nani ana thawabu. Naomba katika jina la Bwana, be available for the work of God. Uwe tayari kumtumikia Mungu kwa haya yote niliyoyasema. Na mwisho wa siku kinachotakiwa hapo ni kwamba kazi ya Mungu katika nyumba yake iweze kusonga mbele. Na hii sio kazi ya Maboko, ni kazi ya Mungu. Ukiwa na ufahamu huo, hutamwangusha Mungu wako. Naomba tusimame.